Kuwaelezea kutokana na kilio cha wanachama walio wengi wenzetu walikuwa nje na sisi vile vile. Hapo mwanzo tulikuwa tunalia kama wanavyolia wao kwamba viongozi wetu hawafai, viongozi wabovu, viongozi wanatakiwa wajiuzuru. Ndio kauli zetu, na tulifika mahali tukawapa masaa 24 waweze kuachia ngazi ili klabu yetu iendelee kubaki kuwa salama. Huo ulikuwa ni muono wetu, lakini baada ya kukaa, tukakaa nao viongozi, tukaunda kamati mbili, kamati ya katiba na kamati ya maridhiano, kuhakikisha kwamba tunaingia ndani kuangalia kwamba kulikoni, mbona timu yetu haifiki pale ambapo sisi tunapotarajia. Tulipofika tukagundua hatuwezi kwenda hata kama tutachukua miaka 5, miaka 10. Kwa mfumo wa ligi yetu ya Tanzania, kila siku Simba itaonekana mbovu, kwa sababu leo tunashindana na klabu kubwa ambao wanajiita Young African, ambao wanamdhamini anaitwa GSM. GSM ameidhamini Yanga, lakini alitaka kwenda TFF ili akawe mdhamini mwenza. Wakati wa CEO wetu Babla alipokuwepo, alikwenda akaligomea hilo kwenye TFF, akasema huyu anamiliki klabu, haiwezekani tena yeye awe mdhamini mwenza kwenye shirikisho. Hatimaye kukakuwa na mkanganyiko katika uendeshaji wa ligi ile. TFF akalisikiliza hilo, hakupata ile nafasi ya kuwa mdhamini mwenza. Lakini GSM akazunguka kwa mlango wa uani, akaviendea vilabu vidogo vidogo katika nchi zaidi ya 8, akawa yeye ndiyo mdhamini kule, mfadhili, anavifadhili. Wakati huo anaidhamini Young Africa. Ni sawasawa utataka kumshindanisha mtu anayepanda mlima kwa helikopta na wanaopanda mlima kwa miguu, hawawezi kuwa sawa. Kila siku wanaopanda mlima kwa helikopta ataonekana anaweza kupanda mlima, kumbe anatumia ndege. Sisi Simba Sports Club tuna struggle kwa sababu tunapanda mlima kwa miguu, wenzetu wanapanda mlima kwa helikopta. Kwa hiyo tutafika mahali sisi kama wanachama na wapenzi tutawashtumu viongozi, tutawaona viongozi hawafai, kumbe njia za ushindani zimekuwa ni tofauti. Njia anayopita Yanga ni nyingine na njia tunayopita sisi ni nyingine. Yanga ana vilabu 8 ambavyo wameshavidhamini, vimedhaminiwa na GSM. Wakati huo GSM anaidhamini Young African kama mwekezaji, maana yake ana uhakika wa pointi 48 kabla hajacheza. Na hapo hapo wameingilia mawaziri wa nchi hii ambao wenye dhamana ya fedha, Bwana Mwigulu Nchemba namtaja hadharani, baada ya kuona Ihefu inaisumbua Yanga, akenda akainunua Ihefu kwa sababu na yeye ni mwanachama wa Yanga, akaipeleka Ihefu Singida ili kuwarahisishia Yanga wapate pointi 6 kwa Ihefu bila matatizo. Sasa hili ni tatizo katika ligi yetu, na TFF wanaliona hili lakini hawalikemei kwamba haiwezekani mdhamini wa klabu moja alafu akawe mfadhili wa vilabu vidogo vidogo. Maana yake hii ni rushwa. TAKUKURU wako wapi? Wao wamesema wanataka kudhibiti rushwa katika michezo. Rushwa inaanzia humu, waanze na GSM kwamba hawezekani akawa anaidhamini Yanga alafu akafadhili vilabu vidogo vidogo zaidi ya 8, alafu unasema tunakwenda kwenye ligi bora. Ubora huo wa ligi uko wapi? Hapa ni lazima tuangalie. Na TFF wanatuchezesha sisi mechi mbili za dabi kwa refa mmoja. Wanapanga nini? TAKUKURU wako wapi? Wanasema wanataka kudhibiti rushwa katika michezo. Rushwa ina njia nyingi. Hebu muulizeni huyu Arajiga amechezesha mechi ya goli 5. Leo anakuja kuchezesha tena mechi ya goli 2. Yanga angekuwa akushinda mechi ile, Arajiga mechi ile angechezesha. Yanga wangekubali. Kama Yanga waliwahi kugomea mchezo kwa masaa, kubadilishwa kutoka saa 11 kwenda saa 1, Yanga akasema acheze. Wakatoa timu uwanjani. Kuchezeshwa na refa moja mechi mbili, Yanga angekubali. TFF anatupeleka wapi? Inafika mahali anasimama kama kiongozi Rage ambaye alishawahi kuwa kiongozi wa Simba, anashindwa kutafakari kwamba yeye aliwahi kupitia kwenye mawimbi kama haya, akafukuza wachezaji karibuni 11 katika klabu ya Simba ambao walikuwa hawampi matokeo wanayoyataka. Leo Rage anasimama kwenye vyombo vya habari anasema viongozi wenzao wajiuzuru. Yeye kwa nini asijiuzuru wakati watu walikwenda mpaka bungeni kwenda kumwambia aondoke? Lakini akakubali kubaki, akaendeleza mpaka akamaliza muda wake. Rage anatakiwa aache kidomodomo, awaheshimu viongozi wenzie. Yeye kama anataka uongozi ndani ya Simba Sports Club, asubiri wenzie wamalize aje agombee.
Kama akiwa na sifa tutampa, lakini asilete kidomodomo cha kutumika kwamba yeye viongozi wengine hawafai. Hii ni hatari, anachonganisha baina ya wanachama na viongozi. Aache mdomo. La pili, tunaomba viongozi vile vile, kama kuna wachezaji wanatuhumiwa kutumika upande wa pili, maanake wachezaji wetu wakiwa Simba wanakuwa wachezaji wabovu, lakini tukiwaacha asubuhi tutasikia wako Yanga na wanacheza vizuri. Maanake tuna mashaka vile vile kwamba kuna mkono unaingia ndani ya klabu ya Simba warubuni wachezaji wacheze chini ya kiwango ili tuwaache na hatimaye waende Yanga. Tunao mfano Kelvin Yondani aliondoka Simba kwamba sio beki mzuri, lakini ameitumikia Yanga kwa mafanikio baada ya kuondoka Simba. Leo Jonas Mkude tulisema sio mchezaji mzuri, mlevi, anatusumbua, lakini yuko Yanga anacheza vizuri. Maanake hapa kuna vitu vinatumika, wanarubuni wachezaji wetu ili wacheze chini ya kiwango, tukiwaacha wanawachukua wao wanawatumia kama kuwalipa fadhila. Tunaomba Young African mchezo huo uache. Na TAKUKURU tunaomba ile swala walishughulikie vile vile. Tumechoka na rushwa kwenye michezo, kwa sababu TAKUKURU wamesema wao wanataka kuja kudhibiti rushwa kwenye michezo. Wasingoje kudhibiti wauza tiketi, wadhibiti na wachezaji wanaocheza chini ya viwango kudhoofisha vilabu vyao na viongozi wanaodhoofisha vilabu vya watu wengine. Hatukubaliani juu ya swala hili.